Ya juu kweli wamepata alama tatu. Yeah.
Unadhani tatizo lilikuwa wapi hasa leo kwa Yanga kupoteza alama tatu?
Kimpira tatizo huwezi kusema kuna tatizo. Timu imecheza vizuri. Kipindi cha kwanza tumekiona. Timu imeshambulia, imepata goli moja. Wamekuja wamesawazisha. Kipindi cha pili tumecheza, wamepata goli la pili. Ndio kawaida ya mchezo wa mpira. Lakini huwezi kuitoa dosari timu, utasema timu imekosea wapi. Kipindi cha kwanza wachezaji waliofanyiwa sababu ndio waliocheza kipindi cha kwanza na wamepata goli moja. Sasa hatuwezi kusema tunailaumu timu yetu kwa upande wowote. Mchezo wa mpira una matokeo matatu. Wametuwini Ihefu hii mara ya pili. Msimu uliopita kwao walitupiga na msimu huu wametupiga. Ndio mchezo, tunarudi tunakuja kujipanga. Lakini Yanga ni kubwa kuliko hiyo.
Mara nyingi mnapokutana na Ihefu nyumbani kwao huwa mnapata shida. Mwaka jana waliofunga, mwaka huu waliwafunga. Yanga mnakwama wapi hasa unadhani mnapocheza na Ihefu nyumbani kwao?
Sasa sijui niseme, maana vitu vingine havisemeki, vinakuwa sio kisports. Lakini ukiangalia kabisa sijui wanatufungia wapi wale. Maana tunaweza tukawakamata kimpira na wakiwa kwenye uwanja wao tu kule Mbarali. Sijui kwa sababu kwenda Mbarali ni njia moja tu. Maana kutoka Igawa kwenda Mbarali njia moja tu. Tunajua.
Kwa unataka usemaje mwananchi?
Wana mambo yao, wana mambo yao. Wana mambo yao, wana wini. Maana Wasafa wa Simambwe, Wasafa wa Isonji, Wasafa wa Igawa, wote unawakuta kule. Kwa hiyo wanawini kwa njia wanazozitumia, wanawini, wanatufunga sawa, lakini watakuja da, watakuja. Ndio sports. Ndio sports.
Yalikuwa yanazungumzwa mengi Yanga hii ya msimu huu, Yanga ambayo ipo vizuri zaidi ya misimu yote. Yanga hii ya Gamondi ni Yanga ambayo ugenini kama nyumbani. Mengi yamezungumzwa mwananchi. Yanga hii inapambana zaidi kuliko timu yoyote. Hivi hichi kilichotokea leo mzee, unataka kusema kwamba ndio mambo yameshaanza kuwa
Hapana, hapana, hapana. Kwa upande wa kusema Yanga hii kwa msimu huu ni mzuri, ugenini inacheza kama nyumbani, hilo linaonekana, mpira unachezwa hadharani, linaonekana. Kwani tumecheza mechi ngapi? Leo nafikiri ni mechi ya sita, mechi ya nne katika ligi.
Ya nne.
Mechi zote ukijumlisha tulizocheza tunapata kama mechi leo ya 8, sijui nafikiri, sina hakika sana. Ndio kwanza tumefungwa mechi hii. Ugenini tunasema Yanga ugenini kama nyumbani. Tumeona Yanga imetoka hapa imeenda Rwanda, tumeona mpira iliyocheza. Imerudi.
Ya kunufaisha, hususan uwe ugenini au uwe nyumbani. Sisi tunachohitaji hususan timu kubwa ni ushindi tu basi. Na tumetoka na approach ya kuja kushinda, basi kuja kushinda, lakini mwisho wa siku mechi imekuwa ngumu kwa upande wetu.
Mlikuwa hamjaruhusu goli hata moja kwenye ligi kuu. Walianza watani wenu mkawa mnawacheka, wameruhusu magoli mawili kwenye mechi moja, lakini leo imekuwa kwenu. Labda unaweza ukazungumziaje?
Ya ni kweli unajua kwamba sawa kila kikosi kinakuwa kizuri na kila kikosi mwalimu ndiye anayejua leo nipange vipi. Kuruhusu kwa goli hakuna timu ambayo inaruhusu kuruhusu goli. Hicho kitu kinakuwa hakuna kabisa. Na pia kwamba wenzetu pia waliruhusu mechi ya pili nafikiri na nani na Mtibwa ilikuwa ile ya goli mbili ya mbili ya walipata goli mbili. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika matokeo, lakini pia inavyotokea vitu kama hivi basi tukubaliane navyo. Japo tunaumia sana sisi. Sio kama ni viongozi au wachezaji, sisi ndio tunaumia zaidi. Unaona? Kwa hiyo leo imetokea hivi kama tumefungwa goli 2-1 na sio mara ya kwanza. Hii mara ya pili sasa hivi.
Hivi kwa nini Mbarali kuja
Ya, kwanza ukiangalia hususan mechi ya leo, kocha mwenyewe kwanza aliingia na kikosi ambacho wale wachezaji ambao walikuwa wachezi, japo ni wachezaji wa Yanga, lakini walipewa nafasi ili na wao waweze kucheza ili mwalimu na wao wamuaminishe kama sisi tunaweza.
hakujua historia?
Ya kujua historia kwanza ya uwanja ule, pia kocha mwenyewe pia alikuwa mgeni, pia baadhi ya wachezaji wanaelewa kama uwanja uko vipi. Lakini ukiangalia kwa ujumla kwamba wale wachezaji hawakuwa na fitness ya mechi hii au ya uwanja ule, ila kocha kutokana na ugeni wake akafanya vile alivyofanya kwa kusema ngoja niwape nafasi, labda akitegemea kama mechi inayokuja labda ni ngumu zaidi kuliko hii, basi ngoja niwaanzishe hao, then baadaye kishapata matokeo nitawaingiza wale wengine ambao mechi zote huwa wanaanza au wanatengeneza.
Mfano nani sasa ambaye labda umeona amefanya sio vizuri sana?
Kiukweli mle ndani ambaye hajafanya vizuri hususan Shua Boy hakuwa vizuri, huyu Mauya hakufanya vizuri, kule Morocco pia alikuwa anamtegea mwenzake nani yule Dickson nani Kibwana, alikuwa anamtegea mpaka kocha kuna kipindi alikuwa anaonyesha kabisa kama kule inatakiwa wawe, ina maana akienda Morocco hawai kurudi, lakini mwisho wa siku kuna Kibwana anafanya kazi peke yake, kwa hiyo anazidiwa. Unaona?
Unaona? Kwa hiyo akienda Morocco yeye hawahi kurudi. Kwa hiyo alikuwa anampa kazi Kibwana aonekane kama vile yuko peke yake na anazidiwa. Na ndivyo ilivyokuwa hivyo.
Walionekana kuzidiwa kutoka kwenye kipindi cha kwanza, wameondoka na 1-1. Kwa nini mwalimu asingefanya mabadiliko kwenye dakika 46 labda ya kipindi cha kwanza mpaka anafanya mabadiliko kwenye dakika za mwisho kabisa mpaka wanashindwa
Kocha ana tekniki yake. Kocha ana tekniki yake. Na sababu pia kuna mwisho wake. Sasa unaweza ukaweka balance au kocha akaweka balance baada ya kuona kwamba hii mechi iko hivi, ngoja hawa waendelee ndani ya dakika 60 65, basi nikiona kama hali itakuwa hivi hivi, niachane nao niingize zile first 11 za kila siku, na ndicho alichokifanya. Kwa hiyo kafanya vile, lakini bado ukakuta kama jamaa na wao ndo kama ulivyokuta tena wanajilaza, wanafanya hivi, wanafanya vile. Pia kwa ujumla kama refa hakuwa fair, kwa sababu tukienda kama ligi ya wenzetu Uingereza, akilala kama vile timu pinzani anachukua kiwango bwana, ongeza dakika zako 11, 12, 14, kitu cha kawaida. Lakini sisi hatupo huko, bado tupo huku huku. Na ukiangalia kwamba hata urefa alikuwa ametoka kwenye kifungo. Kwa hivi vitu bado kwake yeye viko vile vile. Ushaelewa? Kwa hiyo makamisa, linesmen, mamechi commissioner waviangalie sana vitu hivi. Sio kama eti kwa sababu tunaongea hivi tumefungwa, hapana. Ila ni vitu vya kawaida na matokeo ni vitu vya kawaida. Kufungwa kupo, kuna kufungwa, kushinda, kuna kudraw, ni vitu vya kawaida.
mpira limetembea?
Pia nimecheza fresh. Hata kama ukiangalia uwanja sio rafiki sana. Sawa, nikisema hivi maana mimi nicheka sababu wenyewe uwanja hatuna, lakini uwanja wanao, mpira unatembea tu vizuri, ball position tumeongoza tu vizuri, shaka hakuna, hata kwa mapigo tumepiga tu vizuri. Kwa hiyo tuseme na pia safari pia bahati ilikuwa kwetu wananchi. Kwa hiyo tumefungwa.
Labda wewe kama shabiki, kuna kitu ambacho umejifunza kupitia mechi ya leo?
Ya kocha asidharau mechi. Kocha ya mechi alidharau.
Uliona alikuwa amedharau.
Kwa sababu pia eti kwamba tarehe 7 tuna mechi nyingine yenyewe pia ni ngumu zaidi, pia ni mkoani. Lakini pia kocha hivi vitu asivifanye. Akisema anaingiza timu, anaingiza timu. First 11, first 11. Ambao wanataka kuingia kwa baadaye basi waingie baadaye. Yaani iwe hivyo. Yaani usidharau timu. Hata watani wetu wenzetu wakianza wanapiga kweli yani. Ila tu kitu kidogo sana kwa wenzetu ndio kinakosekana pale. Lakini sisi tuna timu nzuri, tuna kocha, tuna benchi zima ya ufundi nzuri, hatuna mashaka yani.
Wewe ukitoka hapa wapi sasa, nyumbani au
Nikitoka hapa bado naingia pale mzigoni, bado nipo kazini, nikitoka kazini bado.
utaonana nao kweli?
Ya kwa sababu bado pia pale bila shaka kuna tambaa pale limewekwa.
Sababu sio yako.
Hata kuna tambaa yetu sometimes hapa linakuwepo.
Wapi hapo?
Hata hapa pia huwa linawekwa, lakini kwa sababu sasa hivi pia lishatolewa. Pale bila shaka wenzangu kwa kujua mpira kwao sio, yani sio kama
Mbona unyoshi maelezo unasikia?
unajua kidogo matokeo pia yamenifadhaisha sana, lakini sio mbaya kwamba bado nitakuwepo kazini, kwa sababu nipo kazini pale hapo madafu hapo, nipiga kazi kama kawaida. Kile kufika kwenda nyumbani, nitaelekea nyumbani kwenda kupumzika, kuangalia mechi ijayo inakwendaje.
Lolote sasa ambalo unawaombea watani wako, tunafahamu kwamba kesho wenyewe watakuwa dimbani dhidi ya Tanzania Prisons.
Unajua sisi watani au timu hizi kubwa mbili.